Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado mambo yanazidi kuwa ni mengi. Bado mambo yanazidi kuwa ni mengi. Comment za watu bado zinazidi kuwa nyingi. Hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta taarifa kwamba Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa wamemtelekeza mtoto wa marehemu Omary Kopa ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, ni kakake Zuchu. Kwa wamemtelekeza binti wa Omary Kopa, na mama wa huyo binti amekuja na kulalamika kwamba familia ya Khadija Kopa pamoja na Zuchu wamemtelekeza mtoto na kumkataa kuwa sio mtoto wao. Wakati ukimwangalia mtoto anafanana kabisa na familia yao na amefanana kabisa na Omary Kopa, amefanana kabisa na baba yake. Na ameenda mbali zaidi mpaka kuimba anajua. Kwa hiyo Mange Kimambi amekuja na kulalamika kwamba bwana, hii familia haina utu. Zuchu karma imeanza kumtafuna mdogo mdogo. Yeye kamkataa mtoto wa kaka yake, lakini pia yeye kamkataa mtoto wa kaka yake, lakini yeye pia kakataliwa na familia ya Diamond Platnumz, mama pamoja na mawifi. Unaona bwana. Sasa hapa kiukweli comment za watu ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Huyu akaja akasema kwamba jamani, Khadija Kopa na Zuchu, kwani hili ni kojo lao mpaka wanalazimishwa kumhudumia huyo mtoto wai? Kwani ni lazima undugu? Anasema msiwaonee tu watu dada, wengine wanakataliwa na wazazi wao, sembuse kina Zuchu. Alafu sio lazima ni ombi dada, hebu waache watu na maisha yao. Uwi, kwa nini unawaonea kwa hili? Kwa hili unawaonea. Okay. Kwa sababu kwamba ndugu wa kiumeni kuendelea kukusapoti baada ya ndugu yao kufa sio rahisi. Anasema mama akomae tu na huyo mtoto ameshakuwa wa kwake. Kuendelea kutarajia msaada kutoka kwa ndugu wa umeni, anasema kwamba kutazidi kumuumiza tu. Kwa sababu kwamba jamani, sikieni, familia haijakataa wala haijakubali Bi Khadija Kopa, kwamba familia haijakataa wala haijakubali Bi Khadija Kopa sio chizi, hamkatai tu mtoto tena wa mwanae kipenzi. Je, mnayajua aliyopo chini ya kapeti? Msipende kumlaumu huyu mama, mbona analea watu ambao sio hata damu yake, itakuwa mjukuu wake. Tena yule mama mlezi sana toka enzi na enzi, kuna watoto kibao wamepita mikononi mwake na wana maisha yao mazuri tu, na wanatambua kama mama yao huyu, kwamba wanamtambua kama mama yao. Huyu dada apunguze mdomo, na mtoto pia amemfanya hana adabu mpaka kwa huyo mnayemsema bibi yake. Sio kila kitu tuweke wazi, lazima mbalansi pande zote mbili, kwa Khadija Kopa na huyu mama. Acheni kukomenti msio ya jua. Yakaja akasema kwamba sidhani kama kuna mtu anaweza kushindwa kumhudumia mtoto wa ndugu yake kama ana nafasi. Hapo huenda kuna kutoelewana baina ya upande wa baba wa mtoto na mama wa mtoto. Si rahisi sana Zuchu na Khadija Kopa kuamini kwamba huyo ni damu yao, kwa sababu marehemu Omary Kopa alikuwa na Haya bwana, ita alikuwa babai. Yakaja akasema kwamba mbona tumesikia Zuchu ndo anamsomesha mwanae. Yakaja akasema wewe naye umezidi sasa kaa. Anasema yule wa kipindi kile walimuozesha na sherehe walimfanyia, akasema wamemfanyia sherehe bila kumshirikisha mama yake. Wasipokuwa na ukaribu na hawa watoto unaanza kuwasema kuwa wametenga na kuwatelekeza, ila wakiwahudumia unaanza kusema kuwa mama wa mtoto ametengwa. Yakaja akasema kwa upande wa Waislamu, mtoto wa nje ya ndoa huwa hatambuliki na wala haruhusiwi kurithi isipokuwa baba mzazi anatakiwa kuandika waraka kama atataka mtoto wake apewe chochote. Kwa hiyo Zuchu na Bi Khadija Kopa hawana kosa, huyo mtoto apambane na mama yake, asitafute umaarufu kupitia mtoto wa Omari. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba zaa kwa ajili yako, sizae kwa ajili ya kutegemea mtu. Kuzaa uzae mwingine, lawama apewe mwingine.
Maisha yamebadilika. Zamani ilikuwa shangazi atakuchukua na kukusomesha, mjomba atakusomesha, ama baba mdogo atakusomesha. Lakini miaka hii kila mtu anapambana na uzao wake mwenyewe, hakuna cha kutegemea ndugu. Kitokea inakuwaga ni neema tu. Yakaja akasema kwamba achana na familia za watu, shida yako ni hela tu, huna upendo wowote hapo. Ushawahonga tayari. Anasema kwamba mbwa mkubwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba fanya kazi ya kuwatengeneza vijana wapate ajira na fursa, sio kuwatangazia maisha ya watu. Yakaja akasema pia kwamba sasa inahusiana na nini? Kwani Omary Kopa ana mtoto mmoja, mbona wengine wanasaidiwa? Hiyo ni kesi ya marehemu, labda alimkataa huyo mtoto kitambo. Mume wangu azae mtoto huko nje kisha afe, nianze kuhangaika na mtoto wake? Never be. Anasema kwamba never be me. Kila mtu abebe msalaba wake, hata wangelikuwa na mke, hata wangekuwa wa mke mwenzangu amemuoa ndani, akishakufa kila mtu apite hivi. Ebo, kuna mijitu mijinga eti karima karima huu. Anasema karima what? Kwa mkojo wa mtu. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mimi nilivyo spendagi shobo, hata nyimbo zake nisingeimba mdomoni mwangu, maana utaonekana unalazimisha ukoo kwa nguvu. Imba hata za Bi Kidude. Anasema mdogo wangu, wasanii wapo wengi tu. Anasema kwamba si lazima uimbe za huyo anti ambaye hakutaki. So ndio hivyo baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, zile pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.